Vile yuko.
Viongozi wa kaunti ya Tana River wametoa wito kwa jamii zinazozozana eneo la Bangali kusitisha vita vya kuishi kwa amani. Hii ni baada ya watu wanane kuuawa kufuatia vita vya kikabila kwenye vijiji kadhaa. Hata hivyo, asasi za usalama zinaendelea na zoezi la kusaka wanaomiliki silaha haramu kama njia ya kurejesha amani. Hezron Kimari anaarifu zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Viongozi wa Tana River wakiongozwa na katibu katika baraza la mawaziri Idris Dokota na aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado wamesema kuna haja jamii hizo mbili kuishi kwa amani, wakilaani vikali mauaji ya watu nane, wakitaka jamii hizo kusitisha vita mara moja.
Naomba ndugu zangu wa hapa Tana River, jamii mbili zinazozozana saa hii, tafadhalini msimamishe hiyo maneno katika dini yetu, manake wengi wenu ni wa dini moja. Tumeambiwa ukitoa ruhu moja ni kama umetoa ulimwengu mzima, na ukiokoa ruhu moja ni kama umeokoa ulimwengu mzima. Hakuna mshindi ambaye atashinda kwa kumuua mwenzake mbele ya Mwenyezi Mungu.
Definition ya Uislamu ni peace, ni amani. Kwa hivyo Muislamu asipodumisha amani, huyo si Muislamu, kwa sababu lazima katika zile tarbia za mu'min niwe ni mtu mwenye kupenda amani. Kwa hivyo jamii zetu za Tana River tunazihusia kwamba tukae kwa upendo na sote ni ndugu.
Vitengo vya usalama vimekariri kuweka mikakati kabambe ya kurejesha amani katika vijiji vilivyoathirika, huku zoezi la kusaka wamiliki wa silaha haramu likiendelea.
We intend to carry out operation with intention of arresting the perpetrators, especially those who are armed with firearms. The DCI, led by the CCIO, are in the advanced stage of getting them. So we have put in place measures to make sure that no more lives is lost.
Kadhalika, himizo limetolewa kwa viongozi wa Tana River kuendelea kuhubiri amani na upendo miongoni mwa jamii zao kama suluhisho la kudumu.
Sisi kama jamii ya Tana River tumelaani Security Committee ya county ikiongozwa na County Commissioner. County Commissioner Tana River anazembea kazi ya security.
Naomba serikali, viongozi ama mtu yote mzee, iwe ni sheke, iwe ni nani ambaye atajaribu kuchochea wananchi, wajaribu kuchukuliwa hatua ambayo inastahili. Serikali ijitokeze. Haiwezi kuwa kila kuchapo unasikia watu wanapigwa risasi, watu wanauawa. Hii ni jambo la kushangaza. Je, hizi bunduki zimehalalishwa ama vipi?
Ni muhimu tuchunge town kwa sababu sasa ni wakati ya shule. Tunataka watoto wetu wasome na amani, tunataka watoto wasome na wafanye mitihani yao bila shida yoyote.
Haya yanajiri huku wakazi wa vijiji vya Naniga, Anole na KBC Clusters wakiishi kwa hofu kufuatia uvamizi wa mauaji ya watu nane kufuatia vita vya kijamii. Baadhi ya waathiriwa walizikwa leo kulingana na tamaduni za dini ya Kiislamu. Hezron Kimari, KTN News.
Bila shaka tukitoka kule Tana River ambako kumeshuhudiwa mizozo ya kijamii baina ya jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika kaunti ile.